Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu, mada yetu imeeleweka kwamba usije ukadharau hata siku moja ndoto unayoota, usije ukaidharau na wala usije ukaipuuza. Na leo nataka nikazielezee ndoto za aina mbili tu basi, za aina mbili tu. Lakini kabla sijazieleza hizi, na kuomba nifuatilie, nataka nikupe mifano mitatu mpaka minne. Mifano hii ninayokupa nataka nikuweke sawa kwamba hata siku moja usije ukadharau swala zima la ndoto. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye amezigawanya ndoto katika vigawanyo vitatu. Kama ingelikuwa ndoto ni jambo la kudharau, basi Mtume asingezigawanya ndoto katika vigawanyo vitatu. Cha kwanza kabisa ni ru'ya bushra min Allah, ni ndoto ambayo mtu akiota inakuwa ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana mtu huyu anakuwa anaonyeshwa jambo zuri, bimaana anatakiwa sasa afanye haraka la kuliendea lile jambo zuri aweze kulipata, ama anaonyeshwa jambo baya, basi achukue tahadhari ya kuweza kuliepuka lile baya. Hii ndio maana ya kwanza, hii bushra min Allah. Unaweza ukaonyeshwa jambo zuri lakini ukashindwa kulipata lile zuri. Kwa nini? Inawezekana umeonyeshwa jambo zuri lakini hujui jinsi gani ya kufanya kuweza kulipata lile zuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaota ndoto nzuri lakini wanashindwa kuyapata yale mazuri kwa sababu wana vizuizi vya kichawi au vizuizi vya kishaitani. Hii ni kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo cha pili ni ru'ya mina shaitani. Kuna baadhi ya ndoto zinatokana na shaitani, na hizi akatuelekeza Mtume Muhammad kwamba mtu akiota ndoto kama hii, akistuka tu usingizini, basi ageukie upande wa kushoto, aseme a'udhu billahi minash shaitani, ateme mate mara tatu, alafu baada hapo aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada hapo afanye nini? Afanye dua. Na hivi ndivyo katuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ru'ya minash shaitani. Hii ni kigawanyo cha pili. Lakini cha tatu, ru'ya shakhsu yahdithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi, ni ile ndoto ambayo mtu amekaa labda akalifikiria jambo akaliwaza jambo, hatimaye usiku wake lile jambo akaenda akaliota. Hii ya mwisho hii haina madhara, ni ya kawaida, na hata mtu kama itakuwa inamfika hii wala asiifuatilie kwa sababu haina madhara ya aina yoyote. Kwa hiyo hivi ni vigawanyo ambavyo amevigawanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu mfano wa kwanza. Huu mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Nabiullahi Yusuf alayhi salam siku moja aliota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Akaenda kumwambia baba yake ndoto ile, kwamba amwambie baba yake, baba yake ampe tafsiri ya ile ndoto. Baada ya kumsimulia mzee Yakubu akasemaje? Ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana al-insan aduwwun mubin. Amwambia kwamba mwanangu, hii ndoto usiwasimulie ndugu zako, watakufanyia vitimbi wewe na husda. Kwa hakika sheitani ni adui aliyekuwa waziwazi kabisa. Anamzuia asije akawasimulia ndugu zake, kwa sababu kama watagundua haya ambayo Nabiullahi Yaqub alayhi salam aliyagundua kwa mwanawe, watamfanyia vitimbi, wanaweza wakamdhuru. Kwa nini? Nabii Yaqub alayhi salam baada ya kuambiwa ile ndoto na Yusufu, yeye akaifasiri, akajua hii ndoto ndani yake ina sharafu, ina ukubwa, ina utukufu, ina cheo, ina neema. Kwa hiyo hii kama atawahadithia ndugu zake, basi ndugu zake kuna uwezekano mkubwa sana wa kumfanyia madhara ndugu yao. Kwa hiyo akamtahadharisha na akamwambia hii usiisimulie, baki nayo mwenyewe. Na hivi ndivyo tumeelekezwa na Mtume Muhammad kwamba mtu anapoota ndoto nzuri, basi atafute mtu mwema ambaye anaweza akamsimulia ili akampe tafsiri yake, na akiiota mbaya vile vile basi asiisimulie, ikaushie tu. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni mifano nakupa ili nikuonyeshe kwamba ndoto hata siku moja usije ukadharau. Ukiziota basi tafuta mtu mwenye kuelewa, mwenye maarifa akueleze nini cha kufanya katika ndoto hiyo. Huyo Nabiullahi Yaqub alayhi salam na mwanawe Yusuf, baada ya Yusufu kuota, Yusufu anamwelekeza baba yake na baba anampa tafsiri na kisha anamuonya kwamba usihadithie hii kwa ndugu zako kwa sababu watakufanyia vitimbwi na husda. Kwa Nabiullahi huyo Yusuf alayhi salam, kipindi ambacho Nabii Yusuf alikuwa jela, basi yule mfalme akaota ndoto, ndoto ambayo ikamsumbua sana, ndoto ambayo ilimnyima raha sana mfalme. Wallahi lazim, haya nayokuambia haya maana yangu, kabla sikwenda kukupa zile ndoto mbili, nakwambia haya ili nikuweke sawa kwamba hata siku moja usije ukadharau jambo la ndoto. Ukiota basi usidharau. Na ndio maana tunalo grupu maalum la ndoto, tunalo grupu maalum kwa mtu yeyote anayependa kufasiriwa ndoto zake, kujua elimu ya ndoto, basi tuna grupu letu maalum ambalo mtu akilitaka, namba zetu tunaziona kwenye mkanda hapo chini. Tuma meseji yako, utaungwa katika grupu hilo, na grupu hilo ni bure wala haina malipo yote. Wewe tuma namba yako, utaungwa katika hilo grupu. Umeona bwana, mfalme ameota ndoto ikawa inamsumbua kweli kweli. Mfalme ameota ndoto, baada ya kuota ikamsumbua sana ile ndoto. Mwenyezi Mungu anaelezea kisa hiki ndani ya Qur'ani pale mfalme alipoita wale mawaziri wake, wale washauri wake, waqala limaliku, na akasema yule mfalme, inni ara sab'a bakarati simani, kwamba kwa hakika mimi nimeona ng'ombe saba wanene, yaakuluhunna sab'a ijafa, ng'ombe saba ijafu, saba yaakuluhunna sab'a ijafu, ng'ombe hawa saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Wa sab'an sumbulati khudhurin wa ukhra, asema wa sab'an sumbulati khudhurin wa ukhra yabisati. Anasema vile vile nimeona ng'ombe saba, nimeona mashuke saba ya kijani, nimeona mashuke saba ya kijani mabichi na mengine mashuke saba yamekauka. Hii ni ndoto ambayo ameiota huyu mfalme ambaye yeye anawahadithia wale mawaziri wake, anawaambia wale wazee wake wa baraza kwamba kwa sababu yeye imemtisha, imemsumbua, kwa hiyo imemkosesha raha. Kwa hiyo amekaa sana wasimulia hali ilivyo na mazingira mazima yalivyo. Ndio akawaita wale wazee sana, ongea nao, anawaambia ya ayyuhal malau, enyi washauri wangu, aftuni fi ru'yaya in kuntum ru'ya ta'budun, hebu nipeni ushauri, hebu nitafsirieni ndoto hii kama nyinyi ni wataalamu wa kufasiri ndoto. Mfalme huyo imemkuta hii katika usingizi. Baada ya kumkuta ameamka asubuhi, ana raha, akataka kufahamu kwamba hii maana yake nini hii. Akawaita wazee wake wa baraza wale mawaziri wake wale, akaomba ushauri kwao. Aftuni fi ru'yaya in kuntum ru'ya taabudun, kwamba nipeni ushauri wa nipeni tafsiri ya ndoto kama nyinyi ni wataalamu wa kufasiri ndoto. Wale mabwana kwa bahati mbaya hawakuwa wataalamu sana, wakawa hawajui, wakamjibu kwamba hii ndoto yako imeparaganyika. Sasa Nabiullahi Yusuf alayhi salam wakati yuko jela, kuna vijana wawili alikuwa amefungwa nao kule jela. Kuna vijana wawili alikuwa amefungwa nao kule jela. Na hapa nakuomba nisikize kwa makini sana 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 sana. Wale vijana wawili wote wawili kuna ndoto waliota, alafu Yusuf aliwafasiria. Wa kwanza alikuwa ameota yule kijana kwamba huyu wa kwanza kabisa alikuwa ameota amebeba mkate juu ya kichwa, kabeba mkate, amebeba mkate, alafu ule mkate kuna ndege anakuja anaudonyoa ule mkate. Alafu huyu wa pili akawa ameota anakamua mvinyo, anakamua mvinyo anampa mfalme. Baada ya kuota hizi ndoto wa vijana wakaenda kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam, ili Yusuf sasa awape maana na awape tafsiri. Ndo akawaambia, wewe ambaye wewe umeota umebeba mkate alafu ndege anakuja anadonyoa huo mkate, maana yake wewe hukumu yako kunyongwa, utanyongwa wewe mpaka kufa, utanyongwa mpaka kufa. Na wewe wa pili ambaye umeota unakamua mvinyo unampa mfalme, tafsiri yake wewe utatoka gerezani, lakini baada ya kutoka gerezani utakuwa karibu na mfalme. Na akamwambia usinisahau. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile Yusufu alivyowafasiria na ndivyo vile vile ilivyokuwa. Ndio maana nakwambia hata siku moja usije ukadharau ndoto. Yule kijana mmoja akanyongwa mpaka kufa, Na huyu mwingine akatoka gerezani. Baada ya kutoka gerezani akawa msaidizi wa mfalme. Sasa kwenye ule mkutano wale washauri wa mfalme, katika mawaziri wale wa mfalme, huyo kijana alikuwepo. Baada ya kusikia habari ile, ndio akamkumbuka nani? Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Sasa ndio akamkumbuka Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Sasa akawaambia walezi wake wa baraza na akawaambia yule mfalme, buniacheni muda kidogo, kuna sehemu ninakwenda mimi, ninakwenda kupata tafsiri ya hii ndoto. Kuna sehemu ninakwenda, nitarudi hapa nikuleteeni tafsiri ya hii ndoto. Anakwenda wapi sasa? Anakwenda kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam kule gerezani kule sasa. Basi kwa sababu huyu mfalme hii ndoto imemsumbua na akawa hana raha nayo, akabasi nenda akatuletee hiyo tafsiri. Kijana yule katoka akaenda kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam, alikuwa ameshamsahau tayari, alimwambia utanisahau wewe, ushanisahau. Amefika Nabiullahi, kijana yule akamweleza bwana Nabiullahi Yusuf, bwana ule bwana mfalme kaota, ameota ng'ombe saba wanene, ng'ombe saba wanene na ng'ombe saba wembamba. Wale ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wale wembamba, na akaota mashuke ya kijani mabichi na mashuke ya kijani na mashuke mengine yamekauka, mashuke, na akaota mashuke saba ya kijani mabichi na mashuke saba yaliyokauka. Hebu tupe tafsiri ya hii ndoto, tueleze kuna nini hapa. Abdullahi Yusufu akaanza kumpa tafsiri ya ile ndoto. Ndugu yangu, usije ukadharau ndoto hata siku moja. Na hapa niwaombe tena ndugu zangu katika imani. Leo tupo tarehe 14 ya mwezi wa 7 2026. Bado ndugu zangu, kilio changu ni kamera. Tupate kamera kwa ajili ya kuendeshea darasa zetu katika YouTube yetu hapa na maeneo mbalimbali katika media zetu. Ndugu zangu, kamera, vifaa tulivyokuwa navyo hivi sasa tumesaidiwa na Waislamu, baadhi ya watu wametusaidia mpaka tumefika hapa tulipo leo. Lakini bado kwa sababu chaneli yetu inakuwa na ishakuwa kubwa, tunahitaji vifaa zaidi, bimaana vile ambavyo vinaweza vikarekodi kwa ubora mkubwa zaidi, hususan kupata hutuba za Ijumaa misikitini, darasa mbalimbali. Leo hata kama kuna mtu anafuatilia hutuba tunazorekodi, hata sauti yake haijawa vizuri sana bado. Tunaomba sana katika hilo ndugu yangu, na naomba Mwenyezi Mungu ajalie kilio changu apatikane mpenda kheri mmoja tu akalimaliza hili jambo mara moja kabla mwezi wa 7 huo haujaisha, akalimalizia lote. Na pesa ya kamera ni 1,800,000. Mpaka sasa hivi tuna 400,000, ina maana bado 1,200,000, wastani kama dola 700, dola 600 na kitu hivi. Niwaombe wapenda kheri, una uwezo kuchangia 100,000, 200,000, 300,000, una uwezo kutoa shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Tutumie ndugu yangu Muislamu, lengo tupate kamera kwa ajili ya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipindi vyetu hapa ni adhkar na dua pamoja na tafsiri za ndoto. Watu wanaelimika, wanapata faida kupitia hapa, lakini vile vile tunatoa na darasa mbalimbali, tunarekodi hutuba za Jumaa misikitini, mawaidha mashehe mbalimbali. Tunaleta hapa watu wanawaidhika ndugu yangu, na wewe unapata faida kubwa sana katika hili. Kwa hiyo niwaombe sana, na ndio maana kila anayetoa basi kuna daftari maalum tunawaandika watu hawa, kwa sababu mwisho wa siku tunakusudia tuwafanyie dua, tuwafanyie dua kwa sababu wao nao wametufanyia wema na sisi hatuna cha kuwalipa, malipo yetu ni dua. Tuwafanyia dua. Ndio maana kila anayetoa tunaandika namba yake ya simu, tunaandika namba yake ya simu pamoja na jina lake. Mwisho wa siku kuna simu utawapigia watu hawa kwa ajili ya dua yao inshallah. Na namba zetu unaziona hapo kwenye mkanda hapo. Ya kwanza ni Airtel hiyo 0788 9051 51, na hii ya pili huko ni Tigo wa Mayasi 0773 11 00 01. Hizo ndio namba zetu na jina hapa inakuja Ali Athmani. Tuendelee sasa. Nabiullahi Yusuf alayhi salam ndiyo akamfasiria yule kijana tafsiri ya ile ndoto. Alimwambia ng'ombe saba walionenepa wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Tafsiri yake ni kwamba mtalima kwa mfululizo na mtapata mazao sana. Mkipata hayo mazao kuleni kidogo, wengine wekeni akiba, kwa sababu kuna miaka saba inakuja ya shida, ya dhiki, ya njaa. Hiyo miaka saba ya dhiki ya njaa ndio mtakuja kula kile ambacho mmekihifadhi na kukiweka katika hii miaka saba ya neema. Hii ndio tafsiri ambayo Nabiullah Yusuf anamwambia yule kijana. Kijana yule akarejesha tafsiri ile kwa nani? Kwa mfalme, akamsimulia na akampa ile tafsiri. Na wallahi ladhim, yamekuja yakatokea hayo hayo. Walipita katika miaka saba ya neema na baada ya hapo akapita katika miaka saba ya shida. Hata siku moja ndugu yangu usije ukadharau ndoto.
Hii ndo maana yangu, nataka nikupe mifano kisha baada hapo nikueleze ndoto mbili tu kwa siku ya leo biidhnillahi taala. Usije ukadharau ndoto shekhe, ukiota ndoto usije ukaidharau. Twende sasa kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Twende kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye siku moja aliota akawaita masahaba wale, akawa anawahadisia ndoto ambayo aliota. Anasema, inni kad raaitu wallahi khaira, kwa hakika mimi nimeota ndoto, kwa hakika mimi wallahi, kwa hakika mimi kwa Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu nimeota ndoto. Ehe, raaitu bakara yudhbahu, anasema nimeota ng'ombe anachinjwa, nimeota ng'ombe anachinjwa. Wa raaitu fi dhubabi saif thalma, na kadhalika vile vile nimeota katika makali ya upanga wangu kuna ufa. Wa raaitu inni dakhaltu yadi fi dirhi hisana, vile vile nimeota vile vile mkono wangu nimeota mkono wangu anasema nimeota mkono wangu umeingia katika kofia ya vita, bi maana mkono wake Nabii Muhammad umeingia katika kofia ya vita. Hii ni ndoto ambayo Mtume anawasimulia hawa masahaba, anawasimulia masahaba. Nisikize kwa makini sana, nasema usije ukadharau ndoto. Baada ya kuota, Mtume sasa akawaita masahaba wale, akawa anawafasiria sasa, anawapa tafsiri ya ile ndoto. Anawaambia kwamba hii ndoto hii ina maana gani? Tafsiri yake ni kwamba yule mtume alipoota ng'ombe yule anachinjwa, ana maana kwamba kundi la masahaba, kundi kubwa la masahaba litauawa katika vita, na kipindi hicho wanajiandaa kwenda kwenye vita ya Uhud. Kundi kubwa la masahaba litauawa katika vita hii, ndio ng'ombe anachinjwa. Na vile vile alipoota upanga wake mtume umeingia ufa, akasema ndani ya vita, maana ya upanga kuna mtu atauawa, na mtu huyo ni mtu wa nyumbani kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atauawa. Lakini vile vile akamwambia kofia yangu imeingia katika mkono wangu umeingia katika kofia ya vita, maana yake nini? Mtume akamwambia kinga yetu sisi hii vita tupigane katika ardhi yetu ya Madina, tusitoke ndani ya Madina. Baada ya kuwasimulia wale masahaba mtume ile hali, masahaba miongoni mwao akasema haiwezekani bwana, kukaa kupigana huku inakuwa mtihani, itaonekana kama tumewaogopa na nini. Mtume akasema hapana, huku nafasi ya kupigana ipo vizuri. Kina mama hao watakaa juu milimani huko na wapi, tapigana nao vizuri kabisa. Baadhi ya masahaba wengi, kundi kubwa, sema hapana, haiwezekani, haiwezekani, tutoke, tutoke, tutoke. Basi wakadharau ndoto ile ya Mtume Muhammad, na Mtume kawafasiria na wakaambia maana yake, lakini watu wakadharau ndoto. Baada ya kudharau, wakaenda katika vita, na kilichotokea ni kweli, katika miongoni mwa vita ambavyo Waislamu waliuawa sana ni ile vita ya Uhud ambayo takriban masahaba kama 74 waliuawa, na ndio vita ambaye aliuawa mtu wa nyumbani kwa Mtume Muhammad ambaye alikuwa ni Hamza, ameuawa katika ile vita. Lakini nini? Walidharau ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nakwambia hata siku moja usije ukaidharau ndoto. Twende katika nyingine ya sahaba anaitwa Umar ibn al-Khattab, naye siku moja aliota. Baada ya kuota akaenda kwa sahaba mmoja wa kike Ummu Umais, Asma binti Umais, akaenda kusimuliwa ile ndoto. Anasema raaitu ka anna dikan nakrani nakratan au nakratani au qala thalatha. Anasema mimi usiku wa leo nimeota jogoo amekuja amedonyoa mara moja au mara mbili au mara tatu, amedonyoa jogoo. Huyo Nabii Allah, huyu na nani? Huyo ni Umar ibn Khattab, ni sahaba mtukufu wa Mtume. Anamwambia Asma binti Umais kwamba mimi usiku wa leo nimeota jogoo amekuja amenidonyoa mara moja au kama mara mbili hivi au kama mara tatu hivi. Kwa hiyo amemjia huyu kutaka fasiri ajue nini maana yake. Basi yule Asma binti Umais akamwambia, ndoto yako hiyo tafsiri yake Umar utauawa, na utauawa na mtu ambaye sio Mwarabu na wala sio Muislamu. Utauawa na utauawa kwa mtu ambaye sio Mwarabu wala sio Muislamu. Na kweli Umar aliuawa msikitini na mtu mmoja anaitwa Abu Lu'lu al-Majus. Hii maana yangu nakwambia usije hata siku moja ukadharau ndoto. Inshallah Waislamu, ilikuwa nizielezee leo ndoto mbili, lakini Naona nimekula muda mrefu, tuache hapa inshallah, nije kuzieleza katika darasa itakalokuja. Yule anayependa kujiunga katika grupu letu la tafsiri za ndoto atatuma namba yake kwenye namba hizo hapo, tutamuunga katika grupu hilo. Darasa lijalo basi nitakuja kuzieleza hizi ndoto mbili ambazo kwa mtu mwenye anataka kuzielewa basi atazielewa biidhnillahi taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.